Leo katika MileleBreakfast.
Tangaza ili kila mtu mwenye ako karibu na wewe apate kujua, kwa sababu sasa ile muko na mtu, nani amekwambia wengine wamtaki?
Eh. Kwa hivyo huwa kunakuwa na foleni, kila mtu ana muda wake.
Kuna foleni na hiyo foleni lazima isonge, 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 tumalizane mapema. The queue should be moving. The queue should be moving.
Kwa hivyo hamna kitu ati oh, huyu mrembo ni wangu. Ni muda wako tu, ni muda wako.
It's your time. No, enjoy it while it lasts. Enjoy while it lasts.
Muda utakwisha, mwenzako ataingia.
Atakayeweka pete kwa mkono ya msichana na aseme basi leo, kwa shida, kwa raha, kwa mapenzi, kwa ndoa, for worse, for better, huyo basi sasa ndio amemaliza mambo ya foleni.
Eh, for better for worse. Lakini sio 100% siku hizi.
Otherwise, all said and done, atakayeweka ndio sasa mwenye mali kabisa, unajua utakayemwekea huyo ndio wako.
Siku hizi. Eh, eh, eh,
Lakini at this time while you are dating, jamani, ukiwachwa ama ukiwachana, tangaza, tangaza, tangaza.
eh, eh.
The queue should be moving. The queue should be moving.
Jamani, nimewachwa jamani, njoo lipia hata matangazo hapa hewani.
Tutatangaza kabisa.
Jalango keshawachwa.
Mary Ann ambaye alikuwa rafiki na wa karibu na mpenzi wake Mzee Jalas wamewachana rasmi. Ukiweza kumbuka, wamekuwa pamoja kwa muda wa miaka 5. Katika kuachwa kwake ni pale mali ya Jalas ilipopungua. Mary akasema, jamani, sina wakati na upweke. Kama huwezi nunua pizza kila siku, kama huwezi nipeleka Yogurt Planet ama ni Planet Yogurt ama
Hey, Planet Yogurt.
ni Planet Yogurt ama Yogurt Planet.
Ni Planet. Hapa, hata hujui jina. Utawachwa sana baba.
Hiyo
Ehe. Mm.
wamewachana rasmi. Haya matangazo yamelipiwa na Marianne ambaye hataki watu wadhani kuwa bado yuko na Jalas.
Eh,
Tunapozungumza ametuma application hapa nje kwa mtu yoyote ambaye angependa kuanza mahusiano, ni inaitwa mahusiano naye inakuwa tu rahisi
eh, eh, mahusiano. Mahusiano. Anaweza fika. Yaani unatangaza una to let vile utatangaza nyumba to let, pia unasema huyu mrembo to let.
to take.